Style tena leo, siku nyingine tunakutana hapa nikiwa kwa udhamini wa Sell and Buy. Hawa ni wauzaji na wanunuzi wa vitu used, so kama unataka kuuza ama kununua, basi fanya kucheki nao kwa nambari zao za simu ama kwenye mitandao yao ya kijamii. Unaweza ukaingia Instagram ukaandika Sell and Buy ama Facebook pia ukaandika Sell and Buy, alafu michongo ikawa inaenda sawa zaidi. Lakini leo kwenye Fresh Style, story ya kwanza inatokea Mamtoni bana, mbele huko. Inamhusu mwanadada machachari kabisa Cardi B. Kama utakuwa mfuatiliaji wa mziki wa kizazi kipya hususan huwa hip hop, basi utakuwa unamfahamu huyu mwanadada ambaye alikuja kwenye game kwa nia ya kumpindua Nicki Minaj, na amefanikiwa kwa kiasi fulani mpaka tetesi zikatokea kipindi fulani kwamba Nicki Minaj anataka kuacha music kabisa kwa sababu Cardi B amekuja kumfunika, lakini hizo zilikuwa ni rumors tu. Je, Cardi B sasa anafanya kitu gani kwenye industry? Kama ulikuwa hujui, now I'm telling you ni kwamba huyu mwanadada kabla ya kuwa hapo alipo, inasemekana alikuwa stripper. Stripper ni wale wadada ambao wanacheza cheza kwenye makasino na nini, alafu wanalipwa. Lakini baadaye akaona hapana, hapa sio sehemu sawa ambayo inatakiwa kuwa, akaamua kujikita moja kwa moja kwenye masuala ya music, na ushindani wake na huyu Nicki Minaj ulianza. Lakini kabla ya hapo aliwahi kufanya naye ngoma moja, walikutanishwa kwenye ngoma na mdada mwingine wa Marekani ukoa ni rap, wakafanya ngoma moja hivyo yani, lakini hawakuwahi kuwa na ule ushikaji wa karibu kiasi kile. Sasa hivi juzi bwana Cardi B ameanza kuchukua matuzo ovyo ovyo, yani zile tuzo ambazo alikuwa akichukua Nicki Minaj, sasa hivi Cardi B ndio amekuwa akizichukua karibia zote. Ndio maana Nicki Minaj unaona hata amepoa sasa hivi, usikii ngoma nyingi nyingi za Nick kwa sababu ya Cardi B. Lakini huyu mwanadada bwana amekuwa na vituko vingi sana, yani anavimbwanga kiasi kwamba unaweza usiamini kama huyu mwanadada ana wazazi kweli. Na Gigy Money wa Bongo huyu ndio role model wake, na hii ameithibitisha mara kadhaa akiongea, na hata hivyo kuna nyimbo ameimba akajiimbia kwamba Cardi B wa TZ, ina maana ni role model wake ambaye amemkaa sana. So mkimuona Gigy anapiga picha zile za swimming costumes nini, msimlaumu, mlaumuni huyu role model wake. Juzi bwana Cardi B amefanya tukio moja la ajabu sana baada ya kupiga picha akiwa mtupu kabisa, na hili sio tukio la kwanza. Ameshafanya matukio kama haya mara kadhaa, lakini sasa hivi imekuwa too much. Amezaa na jamaa mmoja huko kwa Marekani ambaye naye ni mwimbaji, lakini bado hajawa ile famous kiasi cha kutosha. Lakini hii picha inamuonesha akiwa amekaa mtupu kabisa juu ya kiboti ndani ya maji, mguu mmoja akiwa ameunyanyua juu kumwekea huyo bwana wake ambaye tayari ana mtoto naye mmoja. Sasa watu wameenda mbali zaidi na kusema kwamba Cardi B bwana isije kuwa ametumwa na mafreemason ama na mailuminati huko kuja kutuharibia kizazi chetu, kwani amekuwa hana aibu, hana soni, hana noma wala kitu chochote. Lakini pia bwana, kumbe Cardi B ana Uswahili, na mimi nilifikiri Uswahili uko Tanzania tu, kumbe hata mbele. Cardi B anapenda kula miguu ya kuku. Hiki ni kitu ambacho haukijui. Anaonekana kwenye clip zake za Instagram mara kwa mara akiwa anakula sana miguu ya kuku, na alipojiwa akasema yeye ndio chakula chake anachokipenda, ana ratiba kabisa ya kula miguu ya kuku nyumbani kwake. So hiyo ndio story yetu ya kwanza ya kumhusu mwanadada Cardi B kutokea pande za Mambele huko. Story namba 2 leo inamhusu mtu mzima Harmonize. Kama tunavyojua huyu bwana amekuwa karibu na rais kipindi cha hivi karibuni, amekuwa akihudhuria kwenye mizunguko yake mingi sana. Sasa inasemekana bwana, juzi kati hapa, sasa inasemekana ndivyo ilivyo, rais aliwish huyu Harmonize aende kugombea ubunge jimbo la Tandahimba ambako anatokea Harmonize. Lakini bwana, kilichotokea ni kwamba waja wakajaribu kumconvince Harmonize, chance hiyo unaiachaje inapita, fanya kitu. Sasa Harmonize amekuja na kusema kwamba, akaposti Instagram post yake ambayo ilikuwa inasema kwamba thanks a lot my president Dr. John Pombe Magufuli, kama ilivyo ada ya kwamba kauli yako tukufu ni sheria, nikiwa kama mwananchi wa kawaida sina budi kutii, lakini pia wananchi wenzangu wa jimbo la Tandahimba wameipata hii kauli yako tukufu. Bila shaka kwa pamoja tunalifanyia kazi. Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki serikali ya awamu ya 5, Mungu ibariki Tandahimba, ka hashtag John Pombe Magufuli. So hii inatuonesha kwamba ni jinsi gani hatua inakwenda kupigwa, na muda si mrefu unaweza ukasikia anaitwa mbunge au mheshimiwa Harmonize. So hebu tusubiri tuone ni kitu gani ambacho kinaendelea. Lakini tu ni kwamba mimi ninachoona ni kwamba Harmonize tangu atoke Wasafi amekuwa akijitahidi sana kujiweka karibu na watu, kujiweka karibu na viongozi, kuwa mtiifu, msikivu. Yani amekuwa akijishusha sana ili kupata platform ya watu, na hatimaye matunda yameonekana mpaka rais Ameona kwamba huyu mtu anafaa hata kuwa mbunge kwa sababu ya ile respect ambayo anaionyesha anapokuwa na watu, anapokuwa na viongozi, anapokuwa kwenye masuala hayo ya siasa na nini. Kwa hiyo hata rais naye ametia baraka zake. So ngoja tuone nini kitakwenda kutokea hapo baadaye, lakini I believe one day Mheshimiwa Harmonize atakuja kuwa mbunge wa jimbo la Tandahimba. Niko hapa kwa udhamini wa Sell and Buy ambao wanasababisha mimi kuweza kushine, kuweza kuongea sana na nini. Hawa bwana ni wauzaji na wanunuzi wa vitu used. Kama unataka kuuza ama una kitu chako umeshakitumia, ya hivyo umeshakitumia sasa unaona sasa hivi nahitaji kubadilisha lakini kiko bado kwenye hali nzuri, basi fanya kwa check. Lakini pia kama unataka kununua, fanya kufanya mawasiliano nao, basi nambari zao za simu zina drop hapo chini, lakini vile vile kwenye mitandao ya kijamii Facebook, Instagram unaweza ukawapata huko. Story yetu nambari 3 leo kwenye Fresh Style ni kumhusu mtu mzima Madee Ali. Madee bwana, nyota yake imemeremeta kidogo baada ya kuposti posti ikimuonesha mtoto wake Chonge D akiimba nyimbo ya Happy Birthday akimuishi mchezaji kutokea huko Mambele Mamtoni huko Ozil. Ameimba ile nyimbo ule mtoto, ile clip baba yake akaiweka Instagram, lakini punde si punde hata siku haikumaliza Ozil akaja kucomment kwenye ile picha ya Madee Ali. Sasa watu wametafsiri kuwa kwamba huyu Madee huenda akawa ana nyota, huenda akawa ni mtu mwenye kupendwa, mwenye kuonekana. Mpaka Ozil amekuja kucomment. Kwa nini haja comment kwa watu wengine? Kwa nini haja comment kwa watu wa Ulaya huko waliomuishi birthday mpaka amekuja kucomment kwa Madee? Ni kwa sababu amemposti mtoto ama kwa sababu gani? Ama kwa sababu yule mtoto alivaa jezi? Lakini ngoja tuone alichokiandika Madee na alichokikomenti huyu Ozil. Madee aliweka hiyo posti akaweka caption inayosomeka kwamba happy birthday M10 official, wish you good luck. Huyu M10 official ndio jina la Instagram la Ozil, na muda si muda mrefu, yani hii comment yake ina masaa 20 mpaka wakati huu hapa, ina 20 hours. Alicomment pale kwenye hiyo posti na akaandika thank you so much. Lakini kama unavyojua kawaida ya wabongo bwana, wakaanza kutililika pale chini. Huyu mwingine anakwambia umetisha mzee baba, wanamwambia Ozil sasa hapo ndo cha ajabu. Mwingine anamwambia you loyal, maisha marefu kwako. Mwingine anakwambia wewe Ozil, hii posti umeionaje wakati kaposti jana? Du, uchawi upo. Na wengine wengi sana wametiririka. Mwingine anakwambia nilisoma moja jana, anakwambia Ozil ameweza kucomment lakini mimi nili comment kumuishi birthday mchezaji wa Yanga sijapata hata like. Kwa hiyo hii inaonyesha ni jinsi gani au inatufundisha mastaa wa bongo bongo hapa waache kuvimba, kwa sababu hata mastaa wa Ulaya wenyewe sasa hivi wamekuwa wako loyal tu kwa kila mtu. So hile ni fundisho jamani, nyewe mastaa mnaotuvimbia, hebu mkipewa comment kama hizi ama posti kama hizo, mtu anakutag, mfani wako amekupostia kitu kizuri, jaribu basi kushow love na wewe, dondosha hata like pale, utakuwa umempa moyo sana huyu shabiki yako. So hiyo ndio story yetu nambari 3 leo kwenye Fresh Style. Story nambari 4 na ya mwisho bwana inamhusu mwanadada Zari the Boss Lady. Tunavyojua ni juzi kati tu hapa ametoka kuibiwa vitu vyake kwenye shirika la usafirishaji la Kenya Airways, na anasema kwamba mara kwa mara amekuwa akiibiwa vitu vyake kule kwenye lile shirika la Kenya Airways. Kama tunavyojua bwana, watu wa cargo mara nyingi ni kweli, yani hii ni kweli na iko sehemu nyingi sana, watu wa cargo huwa wanachomoa chomoa vijivitu mule kwa sababu hakuna sheria inayowabana kwenye sera zao za kazi huko. So mzigo wako unatakiwa abiria uchunge mwenyewe. Sasa mwanadada Zari amekuwa mara ya kwanza ameweka sijui suti anavyosema mwenyewe, akaibiwa tena vitu vingine, lakini amesema kwamba hakutaka kuongea chochote. But this time alikwenda kwenye shughuli ambako alipatiwa zawadi ya perfume nyingi sana na kuziweka kwenye mizigo yake ambayo alikuwa anaisafirisha, na akapanda kwenye usafiri wa Kenya Airways. Sasa cha ajabu, alipofika kule anakokwenda amekuta hakuna perfume hata moja. Sasa safari hii mwanadada Zari hakutaka kukaa kimya. Alichokifanya ni kwamba ameandika posti pale na kuweka caption kama wote, yani akaandika kwamba Kenya Airways, nimechoka na mambo yenu, mara ya kwanza mmeniibia nimekaa kimya, but this time I won't stay silence. Na akaongea mambo mengi sana pale. Watu wengine wakaja na negative, wengine wakaja na positive minds. So wote bwana wakacomment pale. Sasa tuone ni vitu gani hawa watu walicomment huko kwenye ile posti.
Watu wengi komenti zao hasa hawa wa Kenya wamekuwa wakitetea ile Kenya Airways na kusema kwamba kama unaisingizia Kenya Airways imekuibia, kuanzia leo achana na sisi. Wengine wanamwambia kwamba huyo Tanasha mwenyewe ni Mkenya amekuibia, kwa hiyo ni kawaida tu wa Kenya kukuibia na hata wewe mwenyewe atakuja kukuiba. Wengine wamemtukana sana, lakini Zari akaja na kusema kwamba nyinyi mnaonitukana hamjui ni jinsi gani inauma kuibiwa. Hivi ingekuwa wewe ungefanyaje? Mimi nimeposti hii posti leo hapa, nimesema nimeibiwa, lakini wametokea watu wengi sana na kusema na wao pia wameibiwa. Sasa amuoni kama mimi nimekuwa nikiongea kwa niaba ya wengine? So hii inaonyesha kwamba Kenya Airways imekuwa ndio mchezo wake huu sasa, kwa sababu watu wengi wamedondosha comment kwamba na wao wameshawahi kuibiwa vitu vyao kwenye hili shirika la ndege baada ya kufanya nao kazi. So Zari the Boss Lady baada ya kuposti hiyo posti, Kenya Airways na yenyewe pia ikaposti siku ya jana ama juzi hivi, ikaposti posti yake na kuandika kwamba samahani sana Zari, tunaomba ufike ofisini kwetu ili tuweze kuzungumza na kuliweka sawa. Zari the Boss Lady hajajibu mpaka sasa hivi na hatujajua bado kinachoendelea. So kitakacho happen basi tutakuletea hapa hapa kwenye Fresh Style. So hiyo ndio story yetu ya mwisho. Ngoja tuone star of the day. Okay, bila kusahau niko hapa kwa udhamini wa Sell and Buy ambao wanakuwezesha wewe kupata vitu used ikiwa unataka kuuza ama kununua. So fanya kucheck namba zao hapo, alafu ukafanya nao mawasiliano kisha mkafanya biashara, itakuwa imekaa poa zaidi. Lakini star of the day leo tunaye mwanadada Vanessa Mdee. Kama tunavyojua bwana huyu mwanadada ametuwakilisha sana kimataifa, yani katika wasanii wa kike ambao wako kimataifa basi ni Vanessa Mdee. Vanessa bwana ameshawahi kufanya kazi kwenye channel kubwa huko nje Marekani. Vanessa amesomea pande za huko pia, kwa hiyo ndio maana nafikiri imekuwa opportunity nzuri sana kwake kufanya kazi na nchi za watu na watu wengine wa nje, mastaa wakubwa. Vanessa amekutana nao sana, amefanya nao vitu vingi. So Vanessa ni mtu mkubwa sana, ikiwa hujui basi wakati huu hapa ndo nakwambia kwamba Vanessa sio mtu wa mchezo mchezo. Lakini sasa hivi pia ameachia ngoma yake mpya na unaweza ukaisikiliza ama kuipata huko YouTube. So fanya tu kumcheki, ukiachana na ile moyo unanikosea na nini. Sasa hivi ametoa kitu gani? Hebu fanya nenda kwanza kaangalie wewe mwenyewe kule uone, je, amekosewa tena ama ameshapata brand new ambayo itamfuta futa machozi na nini. Lakini naweza kumzungumzia kwa uzuri sana Vanessa kwa sababu amekuwa ni inspiration, amewainspire vijana wengi hasa wasichana kufanya music anayofanya yeye, japokuwa wengine wanakuwa wanayumba, wanashindwa kufika pale kutokana na gharama zilivyo kubwa za kufanya mziki anaofanya Vanessa, kwani mziki anaofanya Vanessa video zake waga anatumia gharama kubwa sana. Lakini vile vile Vanessa amefanikiwa kumtoa kimusic ama kumpa fame mdogo wake Mimi Mars, na hii ni hatua kubwa sana kwa sababu wapo watu wengi sana wanafanya music na wana ndugu zao pia wanafanya sanaa lakini wanashindwa kuwatoa, ila imekuwa tofauti kidogo kwa mwanadada Vanessa, kwani ameweza kumtoa mdogo wake Mimi Mars na amekuwa yuko fame, ana perform, anafanya kazi zake ya hivyo. Lakini pia Vanessa bwana ni mwanadada fulani hivi anayependa mambo ya kizungu, yani hata mwili wake hajawahi kuuachia ukafumuka hata ukamfikia hata mdogo wake Mimi Mars. Amekuwa akiuweka mwili wake kwenye brand yake yeye kama yeye na kuvaa nguo ambazo anaona kabisa mwili wangu unakubali, na hisi anaamini kwamba akiongezeka zaidi ya pale basi kuna nguo ambazo zitakuwa hazimkai. Lakini yote kwa yote, Vanessa, shout out sana kwako, wewe ni strong woman. So huyo ndio star of the day kwa siku ya leo. Fanya kumcheki tu uangalie nyimbo yake mpya, utadondosha comment hapo ya hivyo yani. Instagram napatikana angel__v. Basi ukinicheki pale, ukinifollow mimi nitakufollow back, alafu tutakuwa tumefanya kitu poa sana. Lakini pia Facebook nipo pia Angel Vivi, lakini pia Sell and Buy walioniwezesha mimi kuwa hapa kuvimba kuongea sana, nao pia wanapatikana Instagram, Facebook, fanya kuwa follow ya, alafu michongo itakuwa inaenda sawa zaidi. So mpaka wakati mwingine, bye.